Fresh eh? Mandala Lucifer. Vipi, umefurahi?
Mnyama hapa, mnyama kulialia. Mwenyewe mwenye Simba yake. Ndio sisi hapa.
Lete maneno.
Kwanza tumeenjoy. Na ningeona ajabu eti Tanzania Simba ibaki Yanga iende. Ningeona dunia kweli imegeuka. Kwenye ardhi hii eti ya Tanzania, eti Simba isiende robo finali, Yanga ifuzu.
Kwani Yanga katoka?
Wao unavyoona kwa mahesabu haya kuna nini tena? Kwa mahesabu haya Waarabu kwa Waarabu wanakuongea Kiarabu kwa wanaachiana, shughuli imeisha.
chuma mbili.
Sasa Ahly anataka kuvuka.
Wewe Ahly ashaenda babu. Ah, wewe Jadu sikiliza. Kuna pia anakuta tena sare nyingine. Unasemaje? Wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine. So wanaenda Arabu kwa Arabu. Wanaongea tu.
Wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi. Wanaanza kuongea kunuti tu Kiarabu, Al-Habibi. Jazakallahu siri, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare, mechi wanacheza tu. Yaani wanachezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda wote wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma.
Dede, nisikilize mimi, nisikilize kwa umakini. Kwenye ardhi ya Tanzania kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Umesikia dede? Kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Haiwezekani eti Yanga afuzu Simba afeli. Ukiona Yanga Simba anarudi. Yaani Simba ikitolewa Yanga lazima atoke kwa kivyovyote, iwe kwa dawa, iwe kwa maombi, kivyovyote Yanga lazima atoke. Hawezi kufuzu. Jadu, Yanga hawezi kufuzu kwenye hili kundi, hawezi kufuzu. Mechi ya kufuzu ya leo hii hapa. Angetoa sare Yanga angefuzu. Yanga leo kapigwa, ana pointi ngapi? 5. Kabakisha mchezo mmoja, akishinda anakuwa na pointi ngapi? Anafanana na nani?
Na huyo Faraba.
Wanaenda kutoa sare Arabu kwa Arabu kwa nagana moja moja.
Maliza hiyo mechi.
Ah, tayari muda ishaisha baba. Ah, shughuli hiyo.
Atoe sare.
Nakwambiaje shughuli ishaisha. Swali si Arabu wanaongea kikubwa. Bwana yule mweusi. Kati yangu mimi na mweusi nani aende? Anauliza
Anazungumza Al-Habibi sale sale.
National anamuuliza.
National anakuwa mechi ya tatu.
Sawa. Waarabu kwa Arabu anakaa mezani. Anaambia shehe wangu, tukitoa sawa unakuwa wa kwanza wewe, wa pili mimi. Ukinifunga kwanza wewe, wa pili mimi. Kati yangu mimi na mweusi nani aende? Wanaulizwa tu swali alafu anakaa pembeni bwana kitu. Anaangalia.
Lakini performance ya leo vipi, umeonaje?
Performance nimeangalia, ni mtu pekee wa kumpongeza nani wanaitwa huyu? Bamnyeto. Kafanya kazi kubwa sana. Kiukweli sio kumsifia mchezaji wa Yanga, ila Bamnyeto kafanya kazi kubwa. Kimpira ukimwangalia unajua kweli karudi kwenye kiwango chake, kaonyesha kiwango cha hali ya juu. Bila Bamnyeto tungekuwa tunaongea mengine saizi. Balaa kubwa Waarabu wanaolifanya dakika 45 zote nusu uwanja.
Kipindi cha kwanza hicho.
Hajagusa mpira Yanga dakika 30, na angalia Yanga hajagusa mpira dakika 30. Wanapiga tatu.
Mandala.
Na nashukuru Azam TV alichokifanya kwa kweli. Mimi nashukuru Azam TV kutuwekea sauti, kusikia maneno ya uwanjani. Na ndio mara ya kwanza nimesikia sauti ya kocha Yanga ni mbaya. Sauti ya kocha Yanga mbaya.
Pedro.
Kama mchungaji, Pacome, go go go. Come go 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 go. Sauti mbaya. Nimefurahi kwa Azam TV. Mwe mnaunganisha sauti tusikie.
Shida sauti au shida sayansi ya mpira?
Sauti mimi imenifurahisha. Yaani nimepata burudani mbili, mpira wamenifurahisha Farabati pamoja na sauti ya kocha Yanga mbaya kama mchungaji.
Akimuita mchezaji gani?
Pacome, come, come, move, move. Maxi, Maxi, go go. Sauti ya Mpenja na kocha Yanga, kocha Yanga imekuwa kubwa, inamziba Mpenja. Akiongea tu Mpenja umsikii. Yeye sauti yake inakuwa kubwa. Pacome, go go go. Go what about what? For what? Mimi nimeenjoy kwa kweli. Mimi nimeenjoy.
Lile goli limefungwa dakika kama 80 na kitu. Wakati umeona bado sare ya bila bila pale mpaka goli linapatikana, vipi baada ya goli kuingia?
Mimi nilijua tu Mwarabu lazima apate goli kwake. Na Yanga walichojitahidi kupunguza magoli. Mimi selamu kila siku naongea. Tanzania tulichoweza Waarabu kupunguza magoli, ila bado hatujawaweza. Ya sisi tumepunguza tu magoli, yale magoli matano sio goli ngapi tumepunguza. Sisi leo tumetoa sare. Luembe tumemwona. Na yule Luembe angekuja mapema Simba tungefuzu robo. Yule Luembe uliomwona yule angekuja mapema Simba tungefuzu robo. Sisi Simba tumetolewa mapema kutokana na timu yenyewe.
Tumeanza kuleta wachezaji wazuri tayari tushatoka nje ya reli. Tushapoteza mechi mbili mfululizo. Timu ishakuwa ishatoka nje ya reli. Ndio anakuja kina Chama, kina Luembe, anakuja yule nani yule Msenegali. Muda huo timu tayari imetoka kwenye nini? Kwenye mfumo. Lakini mimi naamini wale wachezaji wangekuja mapema. Sasa Simba tushafuzu robo finali. Lakini sisi tunashukuru Mungu. Simba si ndo timu yetu, hatuna kumtupia. Au sio ndugu yangu?
Kabisa kabisa.
Wewe umeridhishwa na performance ya wachezaji wako?
Nisikilize. Simba icheze vibaya, icheze vizuri, Simba ndo timu yetu. Mimi mara mia ni Ahmedini, sio ya matimu yangu Simba. Mara mia. Mimi nakwambia ukweli, shabiki hawezi kwa matimu hata siku moja. Sisi Simba timu yetu hatuna kumtupia. Sisi ni timu yetu. Na wewe kaka yako yule Ahmed Ally yule, yule atoka sio aliota. Maana kuna kauli alisema nyinyi kama una hakika kuingia robo finali usitengeneze jezi. Na sasa tujatengeneza kweli jezi.
Tumeziacha zile zile.
Aliota.
Tumebadilisha hapa kuweka hapa, hapa kuweka hapa.
Aliota.
Tumemaliza.
Ahmed Ally sio mtu mzuri. Aliota nini? Naga alisema jamani, akasemaje?
Isadede. Isadede, nilikwambia kitu kimoja. Sawa. Nilisema kwamba vipi?